Naam, nikukaribishe tena kwenye kisima cha habari za michezo na burudani nchini Tanzania. Hii ni Umela Media bwana, sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za kimichezo na burudani za uhakika na ukweli kabisa. Sasa kama hujabonyeza neno subscribe, mimi nikwambie tu kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na ili usiendelee kupitwa, basi unaweza ukabonyeza neno subscribe ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kuweza kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Leo habari kubwa kwenye michezo ni kuhusiana na Simba kuelekea mechi ya robo finali, mechi ya marejeano dhidi ya Wydad Casablanca kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League. Hivi sasa Simba wapo tayari Morocco pale tayari wakiwa wanaendelea na maandalizi wakisubiria tu saa ya hukumu kwa Wydad au kwao wenyewe ifike. Sasa kuelekea mechi hiyo hapo, na mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi ameweza kuwashauri Simba mambo kadha wa kadha ambayo wanatakiwa kuyazingatia wakati wakienda kucheza dhidi ya Wydad Athletic Club au Wydad Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa tano pale Morocco. Sasa miongoni mwa mambo muhimu ambayo Simba wanatakiwa kuyazingatia ni pamoja na kutambua kwamba Wydad Casablanca wa mwaka huu wanayo nia ya kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini Wydad Casablanca hawa ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo na wanahitaji kuandika historia ya kulichukua mfululizo. Lakini pia Wydad Casablanca wapo kwenye uwanja wa nyumbani ambao mashabiki wamekwisha kununua tiketi wakamaliza kabla ya mchezo. Kwa hiyo hiyo yote inakuwa inaonyesha namna gani ambavyo wamedhamiria kuweza kuibuka na ushindi katika uwanja wa nyumbani. Lakini pamoja na maandalizi yote ambayo Wydad Casablanca wameyafanya, sio tiketi ya kuambia kwamba Simba hawawezi kufanya jambo katika uwanja wao wa nyumbani, kwa maana ya kuwafunga kule kule au kuchukua draw na kuweza kujihakikishia nafasi ya kwenda michuano hatua ya nusu fainali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini katika mechi hii hapa Simba wanakwenda wakiwa kama underdog kwa sababu ukilinganisha klasi ya Simba na ya Wydad unaona kwamba klasi ya Wydad ipo juu ikilinganishwa na Simba kwa sababu wachezaji wao ni wanalipwa fedha kubwa, na kwa taarifa nilizonazo ni kwamba jamaa wamepewa bonus kama wakifunga Simba kila mmoja analamba milioni 17, sio mchezo. Kwa hiyo unaona hapo hata wawekezaji ambao wameweka sio wa kitoto. Lakini yote kwa yote ni kwamba Simba wanatakiwa kwenda kwa kuheshimu Wydad, wanatakiwa kwenda kwa kuimarisha eneo la ushambuliaji ambalo Baleke au Jean Baleke katika michuano ya kimataifa pamoja na Moses Phil, akina John Bocco, Ntibazonkiza ni wachezaji ambao wanafanya vyema katika michuano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kuendelea kuimarisha eneo la ushambuliaji midfield, lakini pia eneo la ulinzi kwa sababu Wydad Casablanca watakuja kwa kasi wakihitaji kwanza kurudisha bao moja ili kulevel aggregate ya mabao, lakini vile vile watahitaji kwanza baada ya kurudisha bao na kufanya aggregate kuwa level moja moja, basi watahitaji kuweza kufunga bao la pili kwa kasi ili wasije wakajikuta wakiwa matatani kama watakwenda kwenye hatua ya penalty. Kwa hiyo kwa vyovyote vile kwamba Simba wanatakiwa kujihami sana eneo la ulinzi, lazima wahakikishe kwamba wanakuwa vizuri, haitakiwi wakapishane sana na Wydad Casablanca kwa sababu jamaa wanacheza kwa kasi na wanatakiwa tu kujua wapi pa kumark, eneo lipi, wakati gani wa kushambulia, nafasi inayotengenezwa inatumika vizuri, kwa sababu ni mara chache sana kuona mechi kubwa kama za Wydad Athletic Club ikiwa inatengeneza, yani timu inatengeneza nafasi zaidi ya 5 zile clear chances. Kwa hiyo kila nafasi ambayo inakuwa inapatikana ni muhimu sana kuitumia ili kuweza kujiandikia nafasi au kuweza kutengeneza opportunity nzuri mbele ya opponent.
Yote kwa yote, Simba wanaweza wakafanya makubwa mbele ya Wydad. Soka limebadilika, haifai kukalili na kuendelea kuamini kwamba mkubwa atabaki kuwa mkubwa. Hapana, ndio maana hata kwenye uwanja wa nyumbani Wydad Casablanca alipachikwa bao 1-0. Yote kwa yote, taarifa zote utaendelea kuzipata kupitia hapa hapa Umela Media, ambacho kinakuwa kinaendelea.